Dada, katika hao marafiki wanaume ulionao, ukiwa wataka kujua ni wa aina gani, wewe mtumie message, mwambie naomba favor. Aina ya kwanza mmazuzu, ataisoma ile message lakini utaona hajaifungua. Wewe wasubiri blue tick kama mtoto asubiri result za KCSE, utaipata baada ya miezi tena. Baada ya shaifungua hakujibu, yuakaa tena kimya. Huyu atakutumia message baada ya miezi tena kama ambao hakuna lolote, atumai wewe kuwa ushasahau. Sasa aina ya pili atakuuliza favor gani hapo hapo, wewe utamjibu naishiwa na bundles, nitumie kidogo. Ukifanya hivi hivi bundles zishaingia, wewe mwenyewe unshtuka. Huweza kuwa ni mtu mzuri lakini mkamari hapa ni kama kurusha shilingi umfunga mato na uko chocha msikitini, ikidunda unacho. Aina ya tatu sasa, utaona anaifungua ile message, hakujibu pale pale, atakaa baada ya muda atakuuliza favor gani, naishiwa na bundles, nitumie kidogo. Ataisoma ile message alafu hakujibu. Baada ya kama dakika 27 hivi utaona jawabu. Wewe mwenyewe wajiuliza, lo, huyu wakili wa katiba tena ameisoma kipengee baada ya kipengee ama ankutukana? Lakini sasa kumkasirikia huwezi, kumlaumu huwezi. We ndo kwetu bana, wifi full full hapa, si yetu ya jirani, lakini nitakupa password, usijali, jirani mwenyewe arifu kweli amaindi.